Kwa serikali, huenda mambo haya ambayo yanatokea katika taifa letu ni adhabu kutokana na uongozi mbaya ambao baadhi ya viongozi mnaashiria au mnaonyesha. You need to repent as a country, because all these things that are happening in our country, they have never been seen before. People perish every day. People die every day. Houses are being swept. Vehicles are being carried with even the waters that doesn't have any force. Serikali lazima mketi chini mjitathmini. Huenda kuna mambo ambayo mnafanya ambayo si mazuri kulingana na Biblia. Na mambo haya yanatokana na uongozi mbaya, ufisadi ambao umeonekana katika taifa hili, unyanyasaji wa mali ya mnyonge, ukandamizaji wa haki ya kibinadamu. Serikali, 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 ni wakati ambapo mnapaswa kukaa chini kama viongozi ambao mlichaguliwa na wananchi, mjitathmini kimalengo, mjitathmini kitabia na mjitathmini kimienendo, kwa sababu mambo ambayo yanatokea si mambo ya kawaida, na mambo haya hayajaweza kushuhudiwa katika miaka takribani miongo miwili ambayo imepita. Kulingana na wale watu ambao wamesoma dini kwa undani, huenda wengine watasema kwamba hizi ni ishara za mwisho za dunia. Serikali kwa ujumla tunapaswa kuketi chini na kujitathmini kama viongozi. Huenda kuna mambo ambayo tunafanya sisi kama viongozi ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na huenda matukio haya yote ambayo yanatokea ni funzo tu kwamba Mungu anatupa nafasi tuweze kurekebikika, tuweze kurekebisha mienendo yetu, tuweze kurekebisha mienendo yetu au namna ambavyo tunawaongoza wananchi. Na basi huenda tusipojirekebisha wakati huu, basi inamaanisha kwamba kuna maafa zaidi ambayo tutaweza kushuhudia, tushinde kuelewa haya mambo tumetumiwa ama tumejiletea wenyewe. Kumbuka taifa hili limepoteza watu wengi sana hivi majuzi. Tulianza na ajali ya barabarani ambapo watu wengi walifariki. Watu waligongwa na gari, watu wakaaga dunia, wengine waligongwa na pikipiki. Ajali zingine zikatokea, tushindwe kuelewa hii ni ajali ama ni mambo tu yametokea kisadfa. Baada ya ajali ya barabara tumepata ajali ya ndege ambapo hata jenerali wetu wa taifa hili aliweza kupokonywa na ajali. Basi endapo jenerali mkuu yeye anahusika katika ajali, je, mimi Mkenya wa chini, mtu ambaye hajui ajali ni nini, mtu wa chini ambaye hajui ndege ni nini, mtu wa chini ambaye hajui baiskeli wala gari ni nini, maisha yake iko wapi? Ni jukumu la kila mtumishi wa serikali ambaye amepewa majukumu afanye majukumu kwa roho nzuri, asifanye majukumu kwa kulazimishwa. Tumeona madaktari wakiwa barabarani wakigoma. Ni kweli wanagoma kwa sababu ya haki yao, lakini wewe kama kiongozi ambao umepewa majukumu ya kuwaongoza, ni vyema uwaite, uwakalishe chini, mzungumze, mkubaliane, kuliko kutoa uamuzi kabla na hata kuhusisha viongozi wao. Lakini itakuwa ni uchungu kwamba wewe unataka kukaa kwenye bunge upate kujiongezea pesa, upate kujiongezea marupurupu, lakini huyu mtu wa chini ambaye alikuinua kukufikisha mahali pale, wewe unaendelea kumkanyaga na kumtia mrija. Taifa hili ni taifa ambalo kwa kiasi fulani imepoteza mwelekeo katika hali ya uongozi. Kunao viongozi ambao wameonyesha ukomavu katika uongozi na wanawatendea wananchi haki. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao nia yao ilikuwa ni kuketi pale kwenye kiti wapate kuisaidia familia yao, wapate kusaidia ukoo yao, wapate kusaidia maisha yao, wapate kujenga jina yao na wapate kujiinua wenyewe. Na mwishowe wameishia kuwasahau wananchi wa chini, wale waliojitoa saa 11 asubuhi hadi saa 12 jioni bila chakula kwa jua kali wapate kuwachagua. Hivi sasa leo hamuonekani, mkipita karibu na sisi vioo vya magari vyenyu mnaviweka juu. Na cha kutia msumari kwenye kidonda ni kwamba baadhi ya vioo vyenyu ni vyeusi hata tushindwe kuwaona endapo ni nyinyi mko pale ndani ama ni vikaragosi.
Ni wakati ambapo nyinyi kama serikali mpate kuwaonea wananchi huruma. Ni wakati ambapo nyinyi kama viongozi ambao tunaamini kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu muweze kuongoza watu kulingana na namna na jinsi ambavyo maandiko ya Kikuran, maandiko ya Kibibilia au maandiko ya kitakatifu inawaomba muweze kufanya. Wakulima wananyong'onyea, wametoa pesa zao ili waweze kupata pembejeo, waweze kurahisisha kilimo chao, lakini pale sokoni wanapatana na mbolea au fertilizer ambazo si fertilizer. Wanapatana na fertilizer ambazo si fertilizer. Unyama ulioje! Na hakuna kiongozi wa serikali ambaye amejitokeza katika vyombo vya habari kueleza ni vipi fertilizer ghushi iliweza kupatikana katika store ya serikali au katika ghala ya serikali. Kunyamaza kwenyu kama serikali ni ashirio kwamba kunaye mtu katika serikali ambaye anakula pamoja na serikali kumkandamiza mwananchi. Manake mimi sijui ni vipi pembejeo gushi inaweza enda katika ghala ya serikali, iwekwe muhuri ya serikali, ipewane risiti ya serikali, kisha serikali ije iseme kwamba haina habari kuhusiana na pembejeo hiyo. Na taajabu ni kwamba viongozi wengine wameonekana wazi wakienda kumlazimisha mkurugenzi wa kampuni moja aweze kuandika barua kwamba mambo hayo yalitokea kimakosa katika kampuni yao ili kuficha uovu na uozo uliopo katika baadhi ya ofisi. Naelewa kwamba ni wengi ambapo mtaweza kupata sauti hii. Mimi ni mmoja wa wananchi aliye chini, asiyetambulika, asiyejulikana. Mimi ni mmoja wa wananchi anayekandamizwa. Mimi ni mmoja wa wananchi ambaye badala auziwe unga wa ngano anauziwa jivu. Mimi ni mmoja wa wananchi ambaye badala auziwe mafuta ya mboga anauziwa oil. Mimi ni mmoja wa wananchi ambaye badala auziwe fertilizer au ammonia ile original anauziwa mchanga wa bahari wa Mombasa. Mimi ni mmoja wa wananchi ambaye badala niuziwe sumu ya panya ninauziwa omena. Mimi ni mmoja wa wananchi ambaye badala niuziwe makaa gunia moja, nusu ya gunia ni mawe na nusu ni makaa. Taifa hili ni taifa ambalo limeoza na ni taifa ambalo linanuka na harufu yake imeanza kusikika kote nchini. Na endapo unataka kujua kwamba taifa hili limeoza, ni kwamba kuna wale wahudumu wa shirika la ndege la KQ ambao wamefungiwa kule Zimbabwe. Sababu ni kwamba wamehusika labda katika ufisadi, lakini serikali haiwezi simama kandamnazi na kupinga, ama haiwezi kusimama kandamnazi na kuadhibu watu wote hawa ambao wanahusika katika ufisadi. Kisa na maana, wao wote ni wafisadi. Sasa leo hii Wakenya wengi walitayarisha mashamba yao wakiwa na nia kwamba watapata pembejeo kutoka kwa serikali, lakini pembejeo hii ni ghushi. Kesho watakapoenda barabarani wakiandamana kwamba wanataka chakula, wewe kama serikali unatuma polisi waweze kucharazwa. Wewe kama polisi unatuma magari yako makubwa makubwa waweze kuoshwa na maji inayonuka. Wewe kama polisi unatumia watu wenye mabuti kuwacharaza na kuwaadhibu waandamanaji ambao wanaandamana kwa sababu ya haki yao. Kesho watakaposimama mbele ya vyombo vya habari wakiomba haki yao, wengine wanashikwa na kupatikana mtoni wakiwa wameuawa. Kesho watakapoonekana wakibeba mabango wakiitisha haki yao, wengine wanakatwa mikono ili mabango hayo yasiweze kuonekana. Ni wakati ambapo taifa tunapaswa kunyenyekea. Ni wakati ambapo taifa inapaswa kutubu, kwa sababu kutokana na kitubio ndipo taifa hili litapata kuokolewa kutokana na maafa na janga ambayo tunashuhudia siku ya leo. Viongozi wa kidini wengine wamesahau kazi na wito ambao waliitiwa. Viongozi wengine leo wamejulikana kama mapasta wa mabahasha, wamejulikana kama mabishop wa mabahasha, wamejulikana kama mabishop wa dhahabu, kwa sababu nia yao si kuokoa nafsi, bali nia yao ni kukandamiza nafsi. Wengine wanashikana na viongozi wa serikali kuwadhulumu wananchi. Wengine wanashirikiana na serikali kuwanyang'anya wananchi. Ni wakati ambapo Kila mwananchi, taifa hili kwa ujumla lipige goti liweze kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote yanayojiri humu nchini yanatokea kwa sababu fulani, na endapo hatutatubu basi mengi yapo njiani yaja.